Ambaye kwa walio wengi tunasikia ndo mama mjengo. Sasa sijui atatueleza mwenyewe. Nyori, inakuwaje?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Suti naona imepoa sana.
Ah, kawaida.
Unaendelea?
Mimi niko poa mzee.
Hongera sana, leo tunaona ukuja kinyonge.
Ah, kawaida hiyo kawaida.
Okay, dada mambo vipi?
Poa.
Uko salama? Huyu anafahamika ni star Nyori. Wewe kwa majina unaitwa nani?
Ashki.
Nani?
Ashki.
Hashke. Okay, uko miongoni mwa kampani ya Nyori usiku huu. Yeye ndo amekukampani au wewe ndo umemkampani?
Tumekampaniana.
Nyi wawili. Why uko na mwanaume mwingine leo kwenye Tanzania Content Creators Award ukaona ni Nyori ndo unatakiwa kukampaniana naye?
Sasa inategemea, kila mtu ni ana nafasi yake.
Okay.
Kila mtu ana nafasi yake. Kwa hiyo yeye nafasi yake imeamua kuwa hivi leo.
Okay. Una feel proud kuwa pamoja na Nyori?
Sana.
Kwa nini?
Sababu zilizopo nje ya uwezo wangu.
Kweli. Nyori, tutambulishe, una time ya kuambia Watanzania, una fan base kubwa.
Ajitambulisha mwenyewe. Mwenyewe anza kujitambulisha yeye ni nani?
Okay.
Swala lishakuwa gumu hivi.
Kwa nini?
Basi tu yani like
Mtu mzima tunakosha.
Nyori nani yako?
Nyori.
Eh?
Acha bana. Siku nyingine itakuwa itaongeleka.
Okay. Kwa nini leo tusiongee kwamba Nyori ni nani?
Basi unaona sasa bado hadhira haijaruhusu.
Okay. Unampenda?
Sasa kwani nisingempenda ningekuwa hapa saa hizi kweli? Hilo swali mbona kama gumu sana.
Kwa
Yaani saa hizi ningekuwa nimeshalala I guess. Ila niko hapa.
Okay. Nyori, dada kahusika kwa asilimia ngapi wewe kupendeza namna ile?
100 chini ya 100.
Kwa asilimia 100.
Ya.
Hongera sana, umejipata.
Asante mkubwa.
Naiona smile hiyo. Bana, wewe ni mshikaji sana wa Dogo Remi, au sio? Remi sio ni Dogo Remi au ni Remi?
Remi.
Remi.
Dogo yeye.
Na kuona pamoja uko naye mara nyingi. Hivi mnaishi naye au anaishi kwa mama yake?
Kila mtu anaishi kwake. Yaani yeye anaishi kwake, mimi naishi kwangu, mama Chanja pia anaishi kwake.
Okay. Miongoni mwa vitu ambavyo nilitamani sana kukuuliza nikikutana na wewe ni kile ambacho kinaendelea kwenu nyinyi, familia yako, yani nikimaanisha wewe pamoja na Mama Chanja, Asma pamoja na yule jamaa anaitwa nani, yule mchekeshaji mwingine ambaye anamtaka Mama Chanja.
Ah, yupi? Mimi simjui jamani. Msinihusishe mimi.
Majuzi tu ulikuwa unampigia debe unasema kwamba Mama Chanja asizimikie na Chimakeke amzimikie Kipotoshi.
Kipotoshi. Kipotoshi sasa familia kabisa hiyo.
Vipi, ni kweli kwamba Kipotoshi anamtaka Mama Chanja lakini Mama Chanja anazingua huko?
Yule anamtaka kweli. Sio anamtaka, anampenda.
Anataka muoe.
Ya, yule yuko tayari kwa kila kitu jamaa.
Okay. Nini ambacho kinafelisha ndoa? Yaani kwa nini Mama Chanja hamtaki Kipotoshi?
Sasa unajua kila mtu na hisia zake bro. Kwa hiyo hisia za Mama Chanja anazijua mwenyewe. Kwa hiyo kama anaona ni sawa fresh.
Okay.
Kama anaona sio sawa pia anaweza anaruhusiwa kukataa.
Okay. Mmekuwa mkiona lakini vichambo ambavyo mnapokea kwa Chimakeke kama wewe Ndaro, kwa vile ambavyo mmekuwa mkimkanyagia, na
Tushamzoea. Kwa hiyo hamna kitu ambacho atakiongea tukikipokea vibaya. Kwa hiyo namchukulia tu jamaa wa kawaida basi hivyo.
ni kweli kwamba Chimakeke na Mama Chanja hawaendani?
Kabisa.
Hawaendani.
Yeah.
Wewe unahisi kwako Kipotoshi na Mama Chanja ndo wanastahili?
Mia mia.
Okay. Hivi mnamjua mpenzi wa Mama Chanja kweli?
Hatumjui sisi wenyewe. Uongo zambi bro. Yaani wewe unasema BFF wake na anakuja hapo utamuuliza.
Ndio.
Tumjui.
Sasa kwa nini hafahamiki?
Ndo uzuri wake ndio hivyo inavyotakiwa lakini. Yeah.
Okay.
Ndio hivyo.
Okay, kwa nini uliona kwamba dada mweupe anakufaa sana?
Amna moyo tu, si unajua? Moyo kupenda,
Kweli. Okay. Nyori, umepunguza kufanya challenge kama zamani. Nini ambacho kimekupata? Umejipata sana, maokoto yamekuwa mengi, maana sio spirit kama ile ulioanza nayo.
amna, unajua katika maisha kuna kujitafuta na kuna maisha kuendelea. Mwanzo tumefanya change ya msanii bure ni kwa sababu tuko tunatamani kufanyaje kufika sehemu fulani. Sasa kuna sehemu tunafika sasa inabidi naye msanii naye awe anakuangalia wewe, lakini msanii akuangalii, yeye anajua tu mimi nikitoa mtacheza. Sasa hivi hamna, yaani mara mia bora ucheze nyimbo ya nje, lakini kwa hapa hapa Bongo wasanii wenyewe inabidi waangalie mtu ambaye afanyaje anatoa nyimbo ili mradi acheze kwa nyimbo yake, kila kitu kiende sawa. Kwa hiyo na wenyewe inabidi watuangalie pia sisi. Kwa hiyo wasipotuangalia ndo basi tena mtu anaamua ukaushe.
Madada weupe siku hizi mjini mnasumbua.
Kwa hiyo ukiniangalia unaona mimi ni mweupe.
Ndio.
Mimi sio mweupe, au kwa sababu umemwona Nyori ni dark kidogo, kwa hiyo umehisi labda mimi nipo kwenye weupe.
Kumbe wewe mweusi pia.
Mimi sio mweusi wala sio mweupe.
Kwa hiyo ni
Mid, nipo katikati.
Kasema wewe umehusika kwa 100% kumvisha leo. Wewe yeye kahusika asilimia ngapi kwako kupendeza leo?
Haya, mwapokee wengine hao.
100 na.
Okay, basi sawa. Niwache mkaenjoy kwanza ndani.
Asante.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.